Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia mchezo huu wa leo wa ligi kuu ya soka Tanzania, ambapo tunaona leo Yanga wanatarajia kushuka dimbani katika viwanja vya Mkwakwani huko mkoani Tanga kuikabili timu ya Coastal Union majira saa 12:30 jioni. Unadhani kweli leo wananchi watafanikiwa kuzitoa alama tatu mbele ya wagosi hawa au watapoteza? Nikukumbushe tu kwamba ninayekuongozea jahazi hili naitwa Official Sam, lakini hapa studio siko peke yangu, nipo na wachambuzi manguri kabisa Alfa Mohamed Kitogo pamoja na Omari Masanyika ambao tunaenda kukuchambulia mchezo huu wa leo katika siku hii ya leo ya tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2023. Omari Masanyika, Yanga ni timu kubwa ambayo imeweka historia kubwa ya kuwafunga watani wake wa jadi hiyo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023 ambapo waliwazibu kichapo cha magoli 5-1, lakini mpaka sasa hivi Yanga inaonekana kutakata kweli kweli na hakuna timu yoyote ya kuweza kumzuia Yanga asiweze kupata goli. Unadhani leo kweli Omari Masanyika, Coastal Union wataweza kumzuia Yanga asiweze kupata goli?
Itatokana tu na mfumo ambao mwalimu ataamua kuingia nao. Kama akiwaheshimu Yanga kwa kuwakaba kutokea nyuma, yani rotation ya kikosi tu inatakiwa izingatie kwamba namna gani ya kumzuia Yanga asipate uwezo wa kufanya mashambulizi mengi zaidi, kwa sababu Yanga ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya mashambulizi mengi tena kwa uharaka, ina wachezaji wenye spidi, lakini pia na wachezaji wenye uchu ambao hata kama ukiwazuia kwa kuwapakia basi wana uwezo wa kushoot kwenye lango na wakafanikiwa kupata goli. So kwa Coast tu wanatakiwa tu wawe na nidhamu ya mchezo, lakini pia waweze kupunguza ile pressure ya mashambulizi kutoka kwa Young Africans. Kama unavyojua Young Africans wametoka kumwadhibu Simba Sports Club kwa bao 5. 5 sio mchezo. Kitu hiyo inampa pressure, inampa kujivuna Young Africans kwamba yoyote atakayemkabili kwa hivi sasa ana uwezo wa kumtandika goli 5. Kama ameweza kumtandika Simba Sports Club mwenye kikosi bora kabisa ambaye amekuwa akijivuna yeye mwenyewe ana kikosi bora, lakini amempiga goli 5. Why Coastal Union, kwa nini asifungwe? Lakini kwa Coast wana uwezo pia nao wa kuzuia, kwa sababu ni mchezo ambao mpira unadunda siku zote, sio kwamba Aucho ataamka katika hali ile ile, katika namna ile ile ya uchezaji wake. Inategemea tu na siku ambapo yeye ameamka Aucho akaweza kumiliki mchezo. Lakini pia Azizi na wachezaji wengine wote wa Yanga wanaweza wana siku mbaya labda kazini, ukashangaa Coast wanapata goli 1, mchezo umeishia hapo, inaisha kwa kufungwa Young Africans kwa goli 1-0. Huo ni utabiri tu, yani kama endapo wachezaji hawatakuwa katika hali ya kimchezo, lakini tukiwaweka wote katika 100% ya mchezo, Coastal Union watakuwa na kazi kubwa sana kwa kuzuia Young African, yani Coastal Union watakuwa na kazi kubwa sana kwa kuzuia Young Africans kutokana na namna yao washambuliaji.
Unadhani Coastal Union watumie njia gani au waende na mfumo gani wa kuzuia na kupeleka mashambulizi ya nguvu au wazuie tu? Au ungependa kushauri Coastal Union aanze vipi katika mechi hii ya leo? Aanze kwa kuzuia au kwa kushambulia au afanye vyote kwa wakati mmoja?
Kwa mimi, kwa mfumo ambao nilikuwa nauona Coastal Union wangependezewa sana kushambulia, yani kutumia katika kuzuia, na hata mashambulizi yao wangefanya kwa kutumia mfumo huo, ni mfumo wa 5-3-2, ambayo hii 5-3-2 inawezesha kuwa kwamba unakuwa na ulinzi wa wachezaji watano endapo pale unamiliki mpira. Lakini ikitokea mpira sasa upo kwa wapinzani, unakuwa una wachezaji takriban 8 katika eneo la kuzuia ambao wanakupa faida ya wewe kutoingiliwa kirahisi katika eneo lako la goli mpaka anafikiwa kipa, kwa sababu wachezaji wanane ni wengi sana. Lakini pale tu utakapokopa mpira, una wachezaji wawili mbele ambao wana uwezo wa kukimbia na kusababisha hatari zozote katika lango la mpinzani. Jambo ambalo Coast wanatakiwa waingie nalo ni kuzuia pekee, kushambulia kwa kiasi chake.
Namo hayo ni maoni ya Omari Masanyika. Coastal Union ni timu ambayo tunaona katika msimu huu wa mwaka 2023 2024 haijawa na mwendelezo mzuri, imekuwa ikipoteza poteza mpaka sasa katika ligi kuu ya soka la Tanzania. Ipo nafasi ya mwisho kabisa, nafasi ya tatu mwishoni, nafasi ya tatu mwishoni, niko mwishoni kabisa. Alfa Mohamed Kitogo, unadhani Coastal Union watumie njia gani katika siku hii ya leo ili waweze kuhakikisha wanapata alama tatu mbele ya wananchi Yanga ambao ni wababe wanaoongoza ligi ya sasa hivi?
Kwa mchezo wa leo ambao unaenda kuchezwa muda ambao sio mrefu sana, mimi nategemea kwamba mechi itakuwa ya tofauti kidogo. Sawa, Yanga kapata ushindi kwa Simba, ila mpira nao una maajabu yake. Mpira una matokeo tofauti na jinsi ambavyo watu wanavyodhani. Kwa hiyo maajabu ya mpira naitegemea yataonekana katika hii mechi. Ukiangalia Coastal Union ni timu nzuri, hasa katika inawasumbua sana Yanga katika mechi za ugenini kule. Yanga wakienda wanapata matokeo magumu kidogo. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina tofauti, ila naipa Yanga ushindi. Yanga inaweza kushinda kutokana na nini performance ya uwanjani kwenye pitch, ila maajabu ya mpira nayo ni kitu cha ambacho tunabidi pia tukiangalie kutokana na jinsi wanavyopata matokeo magumu katika mechi za ugenini. Unajua Yanga ni timu nzuri, ila kwenye viwanja vya ugenini kuna mchezo wa utofauti na wa nyumbani. Kwa hiyo kitu ambacho nakitegemea kwa mechi ya leo ambayo inaenda kuchezeka.
Yanga imeibuka na ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya watani wake wa jadi Simba Sports Club. Mpaka sasa hivi mioyo yao ina amani na wana ile confidence kubwa ya kujiamini kwamba mpinzani wote anayekuja mbele yake wanaweza kumwadhibu vizuri kabisa. Na katika mechi hii ya leo Yanga wanaonekana kujiamini kweli kweli kwamba wanaenda kupokea alama tatu za kibabe. Huzani kwa kipigo hicho walichowazibu wekundu wa Msimbazi Simba, huzani kwamba Coastal Union, unaonaje, hawana hofu kwamba na wao watapigwa kichapo cha nguvu? Yani unaonaje katika siku hii ya leo Coastal Union, huwaoni kama watakuwa na ile hofu kwamba tunaenda kukutana na wapinzani wakubwa na watatuadhibu tu?
Hofu kama hofu, tuseme kwamba mpira tukisema uingie na hofu, yani mpira ni vita, ila sio vita ile ya kukufanya mtu utie hofu. Muhimu ni kujipanga. Tunakutana na Yanga, Yanga wanachezaje? Yanga wanashambulia, Yanga timu yao ipo vizuri. Sisi tunafanyaje mradi tupate ushindi? Ndio maana Omar Masanyika akatoa mfumo mzuri tu wa 5-3-2. Maana yake hapa tu kwa huu mfumo wanaweza wakatumia kama counter attack kuhakikisha kwamba kuna wanashambulia kwa kushtukiza huko wakizuia, ila wakiamua kujiachia kwa sababu wapo nyumbani, Yanga nao sio timu mbovu ya kusema mbovu, wanaweza wakafanya chochote kitu, ila wao kama wao hawataki kuingia na hofu, kwa sababu mpira wa miguu sio ile vita kwenda kuuana, ni mpira wa kucheza, mwenye uwezo anashinda. Hata kama wewe hauna uwezo unaweza ukamzuia kama mkakaa vizuri, mkajipanga, mkakubali kwamba huyu katuzidi. Kwa hiyo kama katuzidi tunachezaje? Mwache acheze, mwache afanye anachotaka kukifanya. Ila sisi tunachofanya sisi tunapiga counter attack kwa sababu tunaweza tukapata matokeo yote. Ila ukijiona unajua sana, basi lolote linaweza ikatokea.
Naam, hayo ni maoni ya Alfa Mohamed Kitogo. Katika siku hii ya leo, wananchi Yanga wanahitaji kupata alama tatu, wala hawahitaji kupoteza. Lakini tukumbuke kabisa kwamba Yanga anapokuwa ugenini siku zote huwa anapambana kuweza kupata ushindi, huwa ana struggle kweli kweli. Ikitokea siku hii ya leo wagosi wa kaya Coastal Union wakawazuia Yanga wasipate ushindi, unadhani Yanga itabidi watumie njia gani ili wapate kuhakikisha wanapata ushindi angalau wa alama tatu waweze kuzipata katika siku hii ya leo? Omari Masanyika.
Njia tu anayotumia ni mifumo mwalimu ambayo ataamua kuingia nayo, lakini kwa Young Africans obviously njia kubwa ambayo watakayotumia ni kuendeleza tu kile alichokianza. 5G kama alivyokuja nayo katika msimu huu ambao ameitambulisha, itawakuta timu nyingi sana kama kikosi cha Young Africans kitakuwa na consistency ile ile. Kwa kipindi cha kati hapa walivyokutana na Ihefu na Singida Big Stars, nadhani kwao walipumzika kidogo kuzigawa zile 5G. Lakini mpaka hivi sasa tunavyoendelea, yoyote yule ambaye atairuhusu Young Africans kushinda goli tatu Zaidi katika either hiyo kipindi cha kwanza au kipindi cha pili mpaka dakika 70, basi hiyo tu muhesabie tu, yani ameshapata 5G ya kwake ya kutosha, kwa sababu Young Africans wakisha kufunga goli moja wanalazimisha wapate na jingine, jingine na jingine mpaka pale itakapotosha wao ambao wanaita 5G. Kwa hiyo Young Africans mbinu kubwa ni mashambulizi yao, yani kuendeleza kile ambacho wamekianza.
Tunatambua kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa mwenzako atakuadhibu wala hatakuacha salama. Katika siku hii ya leo ambapo tunaona Yanga atapambana na Coastal Union. Nani Alpha Mohamed Kitogo, alama tatu katika siku hii ya leo unampa nani? Unampa Yanga au unampa Coastal Union?
Kwa yani ukiangalia kwa jinsi Yanga wanavyocheza unampa Yanga, ila matokeo, mchezo wa mpira una matokeo ya ajabu, lolote linaweza likatokea. Ila kwa jinsi ambavyo Yanga wanavyocheza tunampa Yanga, ila mpira una matokeo ya ajabu, lolote linaweza likatokea.
Na mpenzi mfuatiliaji wa Sam Media, hawa ni wachambuzi wenzangu kabisa manguri kutokea hapa studio kabisa, Alpha Mohamed Kitogo pamoja na Omari Masanyika, ambapo nilikuwepo nao katika siku ya leo kuchambua mchezo wa siku hii ya leo wa ligi kuu ya NBC Premier League, Young African ambaye anatarajia kushuka dimbani majira saa 12 kamili na nusu jioni kuikabili timu ya Coastal Union katika viwanja vya Mkwakwani huko mkoani Tanga. Nikukumbusha nilikuwa na kuongozea jahazi hili naitwa Official Sam, nikusii tuendelea kusubscribe ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na hii ni Sam Media Online TV.